Utateseka. Watoto wa mama kuishi nao ni msalaba, utajuta. Watoto wa mama, freedom hapo nyumbani haitakuwepo. Umewahi kuona wamama ambao wanaingia mpaka nyumbani pale, anapitiliza chumbani, mnalala, mnalala, anafungua mafriza chakula, mbona huyo mume wako anapendaga juisi ya apple, mbona sijaiona hapa? Huyo mume wako anatakaga ndizi ziwepo. Huyo mume kuna tumama shida, ukiolewa na kamama na mwanaume katoto ka mama, kila kitu ni mama. Imagine mpaka sasa hajapika. Unakuta mama nakupigia, we eti chakula bado? E, ndio naandaa, fanya haraka, mwenzako anasema na njaa. Unajiuliza amesema saa ngapi? Kumbe alienda chumbani, mama hajapika mpaka sasa. Unamwambia mume wangu, wakati napika na wewe uoshe vyombo. Mama eti ananiagiza mimi nioshe vyombo, hiyo ni sawa kweli? Unashangaa tu simu kutoka kwa mama, eti wewe unamwagiza mume wako, mume wako unamwambia kuoshe vyombo. Mama sanga amesema hapa, yaani ye kila kitu mama. Watoto wa mama mko hapa? Wake zenu wanatesekaje watoto wa mama? Yaani mpaka hata akipata salari unamuuliza mume wangu, sasa tuka nani, ngoja nimuulize mama. Mama, eti tulitaka tuende shopping mama. Yaani unataka kununua gauni mama, eti achukue gauni la 2,000 mama. Hey, hey, hamwezi kufanya maendeleo. Mama amekataa, amesema hili, yani mama, yani kila kitu mama. Ni shida. Anaweza kampigia simu mume wako, we kuja nyumbani, mama ameniita. Amesema kuna shida gani? Sijui. Anafika kule, we utarudi? Mama amesema nalala, amesema amenikumbuka mama. Naongea kama utani, lakini mwanaume ya hivyo yako umu hivi, naongea yako hapo, mke wako anaongea kimoyomoyo, kazi hapo hapo ile kwamba mume wangu ni mtoto wa mama, kazi hapo mchungaji, kazi ya kabisa. Ni vile hawezi kusema kwa sababu uko pembeni, lakini moyoni anasema yes, yani Mungu msaidie mume wangu, yani mtoto wa mama, mama kila kitu mama, mama, mama na mcontrol mama na, yani anaitisha mama. Wengine mliwacha wa mama kule Afrika, ndio kila kitu mama, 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 mama. Lakini Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni pamoja na hawa wazazi wa pande zote mbili wanapaswa waiheshimu hiyo ndoa, wajue mliondoka, mmeanzisha taasisi yenu, hamtatubia kebo yao. Na nyie mna TV yenu, mna nani yenu, mtaangalia chaneli zenu, sio kwa mama tulikuwa tunaangalia DSTV. Naambia huku ni Zuku. Unanielewa nachokisema? Haya ndio mateso. Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Watu wote ni nani? Ni kati ya hao.